Nilivyo, hivyo ulivyo.
Yes.
Baada ya kufichuliwa jina lako, unataka kuwa nani? Ndio ile Isaya 51:21 hadi 23 akasema kile kikombe cha kulevya, kile kikombe cha taabu, lile jina la kukataliwa, lile jina la fedheha, lile jina la umasikini. Biblia inaniambia utakapokombolewa leo, anaenda kuwarudishia. He can give the back to the sender. Anarudisha juu ya adui zako wale waliotamka yale maneno mabaya juu ya jina lako.
Ndio.
Iko neema ya kuondolewa huo uharibifu wa jina.
Yes.
And then we back to the sender.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Tunaliondoa lile ubaya, lile ovu la jina lako. Then we back to the sender. Tunarudisha kwa aliyetuma.
Yes.
Tunaondoa lile jina la umasikini, lile jina lililobeba aibu, kule lilipofichwa kwenye zile njia panda, kwenye lile duka la yule mtu anayetumia jina lako ili aweze kuuza.
Ndio.
Leo tunaondoa ule uovu, linakombolewa.
Jesus. Ndio.
And then we back to the sender.
Amen.
Sema tunatuma juu yake aone ile fedhea pale unapopita, wanapokucheka watu, ili na yeye aone vile ulivyokuwa unaibishwa, aone
Yes.
aone vile ambavyo ndoa yako ulivyokuwa unalia wewe, ili na yeye aone ule uchungu wa wale watoto wako.
Kabisa kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Leo ni leo, we back to the sender.
Amina. Amen.
Amen, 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 amen.
Amina, amina.
Amen, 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 amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amina, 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 amina.
Na iwe hivyo, na iwe hivyo. Na iwe hivyo, na iwe hivyo.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Twende Akwilina.
Waliokuambia nafsi yako,
Waliokuambia nafsi yako inama tupate kupita, tulia hapo hapo.
inama tupate kupita.
Wakakwambia we mama, hilo duka la nguo kwenye huo mtaa halitaweza kupenya. Wakakuinamisha na wewe ukaona hamna wateja. Wakakuinamisha ukaona siwezi kuuza, bora nikatafute fremu kwingine. Na kuambia jana wa leo hawataweza tena, maana umekombolewa. Iko ukombozi, uko ukombozi.
Yes. Ndio. Yes.
Walipokuinamisha wakapita.
Ndio.
Walipomwambia Janeth, we huwezi kusonga mbele kihuduma, we tulia hapo tupande juu alafu tuvuke tukahubiri Marekani. Leo, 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 leo iko deliverance ya jina lako, nawe hautainama tena.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Ukikombolewa, ambatana na waliokombolewa.
Amen.
Sasa hapa kuna neema ya kukombolewa. Ukifanikiwa usihame kanisa, usimwame Nabii Amosi,
Ndio. Yes.
si ndio?
Ndio.
Watumishi wa Mungu tuna changamoto hiyo. Unamhudumia mtu anafanikiwa.
Ndio.
Hapa tunatoka jasho wenyewe.
Ndio.
Unajibiwa wewe.
Ndio.
Ukishajibiwa unasema ken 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 ken. Hata kwetu sisi tuna asili ya kuwa matajiri. Baba yangu yuko Marekani. Hata sisi kwetu ni wasomi. Mimi kama sio kwamba nilibeba mimba shuleni, ningekuwa mbali. Wewe ukifanikiwa baada ya kukombolewa, kaa na waliokombolewa wenzako.
Amen.
Sasa mtumishi Janeth, unatupiga mawe, sindano inaingia, inanyunyizwa, alafu inavutwa, inasakafiwa. Haleluya!
Amen.
Mwingine unakombolewa ni mke wa mtu, unatoka papa pa, ni muujiza hilo, bilioni 10 hizo, unamwambia mume wako, wewe sio wa kiwango changu. Hata hivyo sijui nilikoseaga kukuchagua.
Mimi nilivyo mrembo mnene hivi, nikae na we mweusi hivyo, nikawe na we uko hivi. Ukifanikiwa mume wa ujana wako songa naye. Tena mvalishe naye apendeze kama wewe. Sio unavaa vizuri, baba akifika hapa tunaweza kumuuliza mke wako yuko wapi? Kumbe wewe ndio mke wake. Anakuambia yule pale, ukimwambia mama, ukimwangalia mke na mume alivyo, aibu. Uweza wa Bwana tuko hivyo, si ndio? Unakombolewa, unapokea jina litokalo kinywani mwa Bwana kupitia kinywa cha mtumishi wa Bwana Nabii Amos, na kisha unaketi na Nabii Amos.
Amen.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.